Ameinasa Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sharif anaingia ndani, anasema nini? Bildad Abonga Junior alicheza madhambi bila kupepesa jicho. Isaac Hamisi anaisema iweke penalti hapo, anateta Miguel Osotsi. Ilianza naye Sharif Musa akamtoka pale Bildad Abonga Junior ambaye aliishia kumsukuma na kumnyima nafasi ya kusogea. Sharif Musa Sirengo Ramadhan au atampisha Enoch Morrison Black Star. Penalti yao ya mwisho alifunga dhidi ya Mathare United, itakuwa ni Black Star again. Magoli mawili mpaka sasa Enoch Morrison dhidi ya Sylvain Riggs Omondi. Enoch Morrison Black Star. Enoch Morrison na makosa ilifanywa na Bildad Abonga Junior kuweza kumchezea ndivyo sivyo eneo la 18. Black Star, mpira ulienda maeneo ya Lang'ata huko, wakati kipa Sylvain Riggs Omondi akiruka kuelekea maeneo ya Rongai. Enoch Morrison anawapa goli la kwanza Kogalo. Nazihitaji alama tatu vijana wa Kogalo. Patrick Sombe Ekanjum, Patrick amekataa, bado anarudi Kogalo. Sharif Musa Sirengo Ramadhan, Sharif hatimaye anafunga. Imekuwa ni muda sana. Patrick Sombe Kanjum anajisafisha baada ya kuwachafua Ulinzi Stars, hatimaye anafunga ndani ya uzi wa Kogalo ligi kuu msimu huu. Kazi kubwa yake Sharif, finishing yake Patrick Sombe, baada ya pasi tamu kabisa ilimaliziwa naye superstar Patrick Sombe Kanjum. Kazi kuntu kabisa ya Sharif Musa, umaliziaji wake Patrick Sombe anajisafisha baada ya kuwachafua ulinzi, hatimaye anafunga goli la ligi. Patrick kwenda kuirusha tena, anairusha ndefu Kapen Esombe, Sharif ni show yake Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sio kwamba amefunga Ramadhan tu, lakini anawafunga tena Ulinzi Stars. Oh, amenyanyuka Patroneli Udawalo. Show yake Sharif Musa Sirengo leo moja, na hatimaye anapata goli lake. Teknik maridadi kabisa, alijinyosha na kuificha mali kambani baada ya kuandaliwa na Patrick Sombe. Teknik maridadi kabisa, teknik maridhawa kabisa, akauficha Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Moja, mbili, tatu, nazificha huku. Ni show yake Sharif Mondi leo. Boniface Muchiri BM10 kwenda kuchonga kona, kona yao ya pili Ulinzi Stars, najazwa ndani. Oh! Edward Odhiambo, kichwa kama mkuki, ilikuwa ni kichwa kama mkuki yake Edward Odhiambo ambaye naye pia ni super sub, alienda juu angani akaicheza kichwa mpaka wanapata moja Ulinzi Stars.
Sharif amehusika kwenye magoli yote matatu akifunga moja, akitoana assist kwa goli moja, lakini pia kwenye tukio la goli la kwanza la penalty yeye ndio ameweza kuhusika. Hongera kwa mchezo mzuri sana, na sidhani kama kutakuwa na ubishi kuhusu nyota wa mchezo.
Asante.
Mchezo unaonaje?
Mchezo umekuwa mzuri. I think after the last game ya cup yenye tuliweza kufungwa, tulikaa chini tukajiambia it's time pia to step up na tuchukulie kwa next game. So imekuwa fight poa kutoka kwa majamaa na imelipa.
Niambie siri yako ya performance yako ya leo, lakini pia umekuwa na performance nzuri kwenye michezo iliyopita na umehusika pia kwenye goli la tatu moja kwa moja kwa maana ya kufunga. Moment kama zile, maamuzi yako yanakuwa haraka kiasi gani?
I think yote inaanzia training ground. Ukifuata maagizo ya kocha jinsi umeambiwa ufanye katika mazoezi inakuwa rahisi. Ikifika kwenye mechi inakuwa rahisi, ile moment ikipatikana unaichukua one time, inakuwa hivyo.
Shukrani sana Sharif.
Asante.
Performance ambayo mnapoteza magoli 3-1, ipi ambayo ama sehemu gani imekuwa ngumu kwenye mchezo?
Kwa kweli nafikiri sehemu ambayo imekuwa ngumu kwa mchezo nafikiri ni upande wa ufungaji, kwa sababu ukiangalia pia tulipata nafasi za kufunga na tukazipoteza, na ndio sababu tumefungwa hizo mabao matatu. Na.
Kuelekea kwenye drawing board, kipi ambacho kinaenda kutiliwa pondo zaidi?
Kwa kweli tunaenda kwa drawing board na tutaenda pia kuangalia upande wa kuzuia, kwa sababu ukiangalia hii ndio mechi tumefungwa mabao mingi na sio ati tumegolikipa mapata makosa zetu upande wa defending ndio imekuwa na tatizo kidogo. Tutarudi kwa drawing board, tuenda kurekebisha na pia tutilie mkazo upande wa ufungaji, tuone kwa game next kama tutapata mabao na tupate ushindi.
Congratulations for the 3 points. Can you now tell us the secret code for today's game? We saw it, but we want to hear it from you.
Well, today we dealt deep into our tactical play. We needed to be sound. We needed to be smart. We knew we were not going to get too many chances. We needed to be smart, and the boys today has been very, very impressive in terms of tactically how we played, and we are very happy we managed to get the 3 goals, to win the 3 points.
It's now 10 points clear on the log. How is this run?
It's good. I mean, it's very good. It was one of the defining moments as far as the championship is concerned. And we knew if we would, because the FC slipped yesterday and we had a chance and we needed to take it, by way of being smart, of playing tactically. And I think we were very, very sound, more than the opponent. In the first half, it was on and off, but in the second half, we were very, very smart. We were aggressive, we were very compact, and we were waiting for the moment to attack, and we did that. Today, we didn't do too much from the wider areas, but as a matter of fact, we went through the middle and then to the wider areas, and it worked very, very well for us.
I want to hear a word from you concerning the performance of Sharif Musa.
Well, Sharif, it's not just today. He's been very, very good. When we came in, we realized that he was very good, but not purposeful. We managed to talk to him, improve, and gave him time to also improve. And sometimes we do video analysis with him to see exactly what he can do to, and he has been a good boy, very smart, and he has processed very, very, very well. And now he's even a national player, which we are very happy about. I think not just him, Paul, Brighton, and the rest, they are all doing well. And I believe that the future is very, very hopeful for players like that because they are young, and they have a chance to improve and do well for Kenya and themselves.